Habari za leo mkuu?
Njema, habari za kwako?
Nzuri kabisa. Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Ali Wingi.
Okay, nimekuona huko unawasimamia vijana hawa pia wanafanya mazoezi, vijana wetu walemavu hawa.
Ndio.
Kwanza hii ni timu gani na mnashiriki mashindano gani?
Hii ni timu ya mpira wa watu wenye ulemavu wa mguu ambayo inaitwa Arusha Warriors Up to Pay.
Okay.
Hii timu ni mpya, ni ngeni kabisa, ndio ambayo tunataka tuitangaze kwa sababu kuna kuhusu sera ya michezo. Sasa michezo ni kwa watu wote. Sasa nimekuwa ni mojawapo kujiunga na vijana hao ambao ni walemavu, wasikae board, tuwajue na kumbe wanaweza na talanta. Ndio.
Mpaka sasa naona wachezaji wanaofanya mazoezi ni wawili, wako watatu walemavu. Mnatafuta wengine au ni kwa leo tu hawajaweza kufika uwanjani kwa ajili ya mazoezi?
Kutafuta wengine lazima tunawatafuta wengine kwa sababu vipaji wamekaa navyo majumbani. Kwa ni urahisi kabisa na nyie watu wa habari ili kuweza kuwasaidia kufika, kwa sababu ndio hii mchezo huu ni mgeni. Ina maana hata nyinyi mmeona ni kitu kigeni. Sasa sisi tunawahitaji watu bado, na kwa sababu hawachezi 11 kwa 11, wanacheza watu 7. Ina maana wanatakiwa hapo bado wapo. Na vile vile tunaomba hata sponsors, kwa sababu unaangalia wachezaji wanatakiwa vifaa, jezi, wanatakiwa kujikula kwa sababu wanajitafutia wenyewe huko, si ndio? Alafu na sisi tupo. Sasa inafanya wadhamini wakitokea inakuwa ni rahisi, hasa kwa kwenda sasa hivi mpaka kwenye mashindano.
Mpaka sasa timu yenu na huu mchezo umesema ni mpya kabisa, una muda gani pia lakini jukumu zima la kuanzishwa kwa huu mchezo la vijana ambao ni walemavu, oda imetoka wapi?
Oda ni kwanza kiserikali, ina maana michezo kwa wote. Na vile vile ukizingatia kuna chama cha walemavu. Nao ndio ni source kubwa sana, kwa sababu kuna watu wanachukua mikopo ya watu kumi kumi wajasiriamali. Sasa vingine wamesahau kwenye talanta. Sisi ndio maana tuka washtua kwenye talanta kwa kuweza kupata support na kuweza kupata kujua nini, kwa sababu kuna watu wamewekwa nyumbani kwa ajili hana hawezi kucheza mpira, kumbe anaweza. Huu mchezo unachezwa na mtu mwenye mguu mmoja, na maana anaruhusiwa kucheza. Magongo hayatumiki, hayatumiki kabisa.
Katika mchezo huu ni ugumu gani haswa mnapokutana nao, waga mnakutana nao zaidi? Maana naona vijana hawa wanajituma, lakini ni walemavu pia.
Ugumu hasa ni kwa sababu mtu kupata nafasi ile, kwa sababu kwenda kujitafutia na kujaa mazoezini. Alafu vile vile katika mchezo moja kwa moja kuna kitu cha mtu anatumia mguu mmoja, jinsi ya kuweza sasa inabidi akae muda mrefu afanye mazoezi ili aweze kuelewa zaidi.
Kwa mdau pia ambaye ingependa kusapoti kipaji cha vijana, lakini pia pengine huenda pia angependa kuonana na nyie, upatikanaji wenu ukoje pia na upande wa mawasiliano?
Bali mawasiliano yapo, na maana ukiona viongozi kamili ndio unaweza kupata sawa, lakini hapa uwanjani tunapatikana kwa sababu watu wako ofisi ziko hapa hapa uwanjani, na huko ni ile shirika la chama vya watu wenye ulemavu.
Asante sana mwalimu nani, kocha nani hapo?
Ali Wingi, asante sana.
Asante sana, tunawatakia kila laheri Kiswahili TV.
Nanyi pia pamoja, tuwe pamoja jamani.